Wenyewe tunamfungulia shetani mlango kufuatana na matendo yetu, matendo ya mwili, wamama kutokutii waume zao, waume kutokupenda wake zao. Tunamfungulia shetani mlango ya kuingia kukaa katika jamaa zetu. Watoto hawatatii wazazi sababu ya mwenendo wa wazazi. Hatumtukuze Mungu katika matendo yetu, na tunafanya mambo mengi sana katika giza. Wahudumu kuzini na wahudumu wengine, tunaiba kwa siri siri, tunawaza hakuna anayetuona, lakini tujue, tusisahau Mungu anaona yoyote tunayoyafanya. Na kama ungali unaona vitu vyako havijajulikana, fanya angalisho, sababu siku moja vitasemewa nje. Neno la Mungu katika Mathayo sura 10:26 mpaka 27 inasema nini? Basi msiwaogope, kwa maana hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Niwaambialo katika giza, lisemeni katika nuru, na msikialo kwa siri, lihubirini juu ya nyumba. Mungu atusaidie. Fanya angalisho na kutenda dhambi. Usiwaze hakuna anayekuona, na usione kuwa ni kawaida, maana siku moja unaweza ukapata aibu na kufedheheka. Na Mungu anapokuinua na wewe unakuwa sasa mwenye kiburi, ujue aliyekuinua anaweza akakushusha. Unajikuta uko sifuru, zero, hata kama ulipata success ya ajabu. Mungu atusaidie sana. Bwana huwashusha wenye kiburi. Juu ya kiburi shetani alishuka. Unaanza kupata sifa njema, unabadilika, unageuza mwili wako. Mungu atusaidie. Na ile ni utumwa ya ajabu, kugeuza mwili, kubadilisha mwili, sababu ni kitu ambacho unaanza kuanza, tuseme ukianza kutumikisha mafuta ya kubadilisha mwili, ni kitu ambacho hauwezi ukaacha, sababu ukisema utaacha mwili wako utabadilika, utasema utakuwa aje, mbona atakucheka, unakuwa matendo ya mwili. Ujumbe tunao ni kwamba matendo yetu yamekuwa matendo ya mwili, na matendo ya mwili hayana ushirika na nguvu za Roho Mtakatifu. Hiyo ndio ujumbe kabisa tulionao. Mungu atusaidie sana. Matendo ya mwili hayampendezi Mungu. Neno la Mungu linasema enendeni katika Roho, hamutatimiza tamaa za mwili, maana ni nyingi sana. Neno la Mungu linatuambia katika Kutoka sura 20, ukisoma mstari wa kwanza. Kutoka 20 utaanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Tusome 2 mpaka 3. Inasema hivi: mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nchi ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usiwe na miungu mingine. Miungu haiko kukamata tu sanamu kuitia kwanza iabudu. Hapana. Mara watu wanaabudu kazi. Wengi wanaabudu ile surtout apparence, waonekane. Watumishi wa moja, watu wa moja, tuseme watumishi wa moja wanaabudu vitu walivyo navyo. Niko katika watumishi, lakini nikisema niende nje kidogo ya watumishi, unaona watu wengi wanaanza kuabudu wanyama, wanaanza kuabudu sigara, wanaanza abudu pombe, wanaanza abudu vitu kawa za wakaza. Watumishi wa Mungu wanaabudu sana apparence, wanaabudu uzinifu. Ni kamba ambayo unasikia kabisa inakufunga, hauwezi ukaikata, inakufunga. Mungu leo akufungue. Mungu leo akufungue uwe huru.
Mungu atusaidie sana. Tumtukuze Mungu katika matendo yetu, maana matendo yetu yameonekana ni matendo ya giza. Tumepimwa kwenye mzani na sisi tumepunguka. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Neno la Mungu katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Sikiliza ndugu yangu. Neno hili ni kwako, ni kwangu. Sikiliza na kutafakari. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika: haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba. Na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hiyo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kwako kama mwivi, wala hutajua saa nitakapokuja kwako. Lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasio itia mavazi yao uchafu, nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili. Yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele za malaika wake. Yeye aliye na sikio asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Amina. Mungu atusaidie. Na katika kitabu cha Matayo sura 8 mstari wa 15 inatuambia hivi. Matayo 8:15. Watu hawa wananiabudu kwa midomo, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Mungu atusaidie. Wengi wanatumikia Mungu sababu ya tumbo, washibe, wapate pesa, wajulikane. Hiyo ndio wanatumikia Mungu. Na sikitiko kwamba nilisikia watu wamoja kuna nasema wamoja wanaenda tafuta nguvu za giza, wanazileta, wanatumikisha nguvu za giza na wanasema wanamtukuza Mungu. Unatumikishwa na nguvu gani? Yesu gani iko ndani ya maisha yako? Siku moja nilikuwa kwa aeroport, nikaambia dada moja, unajua kama Bwana Yesu anakupenda? Akasema ndio. Yesu ni jina langu la famille, poste no yangu kama preno. Jina ni jina yangu. Kuna wengi wana majina ya Yesu lakini hawana Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha. Hawana Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu zao. Mungu atusaidie sana. Uwe na Yesu Kristo ndani ya maisha yako. Umtumikie kwa matendo yako mema, mtukuze Mungu. Kuna mtu mmoja ambaye niliyekutana, nikamwambia unajua Yesu anakupenda. Akaniambia niko na Yesu wangu. Kuna watu ambao wana Yesu wa jina, wanajifanyisha Yesu lakini haiko Yesu mwana wa Mungu aliyekufa kwa ajili ya dhambi. Fanya angalisho, Yesu gani anatumikisha maisha yako? Usichange mambo, maana Mungu ameona matendo yako sio mazuri. Una hali ya kuwa hai lakini umekufa, umekwisha kufa. Fanya angalisho, anakupa angalisho. Mungu anatupatia angalisho. Kanisa nalo lina angalisho, lakini leo niko kwa ajili ya watumishi, waimbaji, waombaji. Tufanye angalisho. Matendo yetu sio mazuri. Matendo yetu sio mazuri. Wengi hawana tena hata dhamiri. Dhamiri zimekufa. Wanafanya dhambi na wanafurahi. Ndugu yangu, Mungu akufungue leo katika jina la Yesu Kristo. Kanisa liamuke, watumishi waamuke. Mungu hana haja ya umati wa watu.
Hana haja ya wingi wa watu, lakini wale wadogo wachache ambao watakaojisafisha mavazi yao kuwa meupe, wale wataona utukufu wa Mungu na watatetemesha ulimwengu. Mungu wetu atusaidie sana. Mungu wetu atuwezeshe. Asante. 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 Asante ndugu yangu kwa kusikia. Na usiwe msikilizaji tu, lakini uwe mtendaji wa neno katika jina la Yesu.